Dkt. Hamza ameyasema hayo huko katika ukumbi wa Weni wakati akizungumza na viongozi wa kamati za uvuvi katika kuchagua viongozi wa kamati za uvuvi wilaya, ambapo amesema ushirikiano wa pamoja kati ya kamati za uvuvi na Wizara ya Uchumi wa Buluu utasaidia upatikanaji wa huduma bora kwa jamii na kuondoa matatizo yanayowakabili wavuvi.
Serikali jumuishi, serikali ya wananchi. Sasa niwaombe wale ambao tumechaguliwa tufanye kazi kwa pamoja, sawa eh? Ili kuhudumia jamii, lakini vile vile kutatua matatizo ambayo yako kwenye jamii kwa pamoja, ili mwisho wa siku kila mtu kwa nafasi yake na kwa uwezo wake Mungu alomjalia basi apate kile ambacho kinamstahikia. Bahati nzuri tunawaambie kwenye sheria hii ambayo tunaifanyia muda mfupi inayokuja tuimalizia, kamati hizi za uvuvi zimepewa nafasi yake. Lakini kamati za uvuvi zimepewa kipaumbele kuonekana kwamba nazo ni sehemu ya wizara hii ya Uchumi wa Bluu kupitia idara hizi za uvuvi pamoja na uhifadhi.
Kwa upande wao, wenyeviti wateule wa kamati za uvuvi wilaya ya Wete Mohamed Kombo na mwenyekiti wa kamati ya uvuvi wilaya ya Micheweni Omar Hamadi Salim wamesema
toka Kangagani mpaka Gando huwezi ukafika kwa mguu wala kwa baskeli kwa haraka katika utendaji unaotakiwa. Kwa hivyo tunaomba kama itawezekana basi japo gari ya ng'ombe tupewe. Tunapopata gari ya ng'ombe nitachukua wajumbe wangu katika maeneo ambayo kwa tunakwenda kufanya, kwa sababu mtendaji si mwenyekiti, mtendaji ni wenye viti. Tukiwa na nguvu moja na tukipata usafiri tukienda pahali lazima jambo litakuwa.
Akizungumza kwa niaba ya wajumbe wa kamati baada ya uchaguzi, Musa Hussein Ayubu ametoa nasaha kwa viongozi walioteuliwa, huku afisa uvuvi wa kienyeji Ali Hatibu Ali naye akisisitiza wavuvi kuwa makini katika kuchagua viongozi.
Napenda kuwashauri wavuvi katika kuchagua nafasi hizi, wachague watu ambao wanaweza wakasimamia majukumu yao na watafanya kazi vizuri na kupata taarifa na kupata mrejesho juu ya maamuzi ya shughuli zao.
Ni waase kutokana kama kulikuwa na mivutano huko nyuma, basi mivutano hii isiweze kujitokeza tena, kwa sababu serikali hii inaongozwa na Mheshimiwa Rais inataka kuona matokeo ya wavuvi ni nini.
Kutoka kisiwani Pemba ni mimi Asha Sadi.